Kila siku jina langu tu. Wapo wangapi ambao anafanya vitu vya ajabu? Kila siku Pauline Zongo tu. Kila siku Pauline Zongo, mnazidi kunichanganya. Acheni basi. Kama kuna kitu ambacho nilikuwakosea basi nisameheni. Nisameheni basi. Nioneni huruma. Nina familia.
Ah, pole sana dada.
Mungu yupo.
Mm.
Na sitakata tamaa.
Mm.
Nazidi kuwa jasiri.
Mm.
Mungu atanisimamia. Ngapi ambao anafanya hivyo vitu, mara teja yule, mara sijui nini, mara nini. Mmeshanisema vya kutosha. Nimetoka kwenye matibabu, nahitaji kutuliza akili yangu, nipige kazi watoto wangu waishi. Acheni kunisema vibaya. Mungu hapendi, nimechoka. Isitoshe, nyeni wanawake wenzangu, nyeni kina mama kama mimi. Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Eh? Acheni kunidhalilisha. Acheni, nyie ndio mnasababisha watu wanazidi kuharibikiwa mitaani kwa sababu mnachokifanya. Ina maana mimi ninapozidiwa na mawazo nitaanza kulewa ovyo, nitavuta hata mibangi sijui nini. Acheni, nyeni wanawake kama mimi, ni wanawake wenzangu, mnatakiwa kuwa na huruma. Nyeni kina mama. Sitaki kabisa. Acheni kunidhalilisha. Acheni, naumia. Nitachukua hatua za kisheria. Inatosha, mshanisema vya kutosha. Inatosha. Nyeni wanawake kama mimi, nina familia afu ni mama. Sitaki.
Pauline, mambo vipi?
Mambo poa tu. Kwema.
Mm. Safi kabisa. Mbona na begi?
Naenda kwenye show Moshi, kuna mtu kanipa kazi. Hata hivyo nakaa kuongea na wewe na kuheshimu tu.
Mm.
Sikutaka kuongea na media yoyote yoyote ile na sitaki, basi tu nimekuheshimu hata kuongea na wewe.
Mm.
Maana nimekesha nalia, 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 nina familia, angalia macho yangu kama alivyovimba. Kwa nini kila siku nichafuliwe mimi tu? Kwa nini kila siku? Eh? Hawa baadhi ya Tanzania ambao nakaa wananichafua, si ni watu wa kunisaidia mimi. Hapa wananijenga au wananibomoa. Kila siku mimi tu, kila siku mimi tu, kila siku mimi tu. Nimetokea kwenye matibabu soba. Natakiwa kichwa changu kitulie. Natafuta maisha kwa ajili ya watoto wangu. Sasa unapokaa nakaa wananibomoa kila siku, wananijenga, wanataka nini? Au wanataka roho yangu mimi nife? Nina watoto.
Mm.
Nioneni huruma basi jamani. Nina watoto na wanangu wanajisikiaje na mimi najisikiaje kusingiziwa vitu vya namna hii? Eh?
Mm.
Nimetoka kwenye matibabu na asiyekuwa na dhambi ni nani? Eh? Kila siku Pauline Zongo, Pauline Zongo, Pauline Zongo, mnanijenga, mnanibomoa Mungu wangu. Ni nini lakini? Eh? Angalia yani mpaka nilipo yani kabisa yani mpaka mimi naambiwa chizi. Nimechanganyikiwa mimi na nini hapa?
Mm.
Nimechanganyikiwa. Soba nimepimwa mimi mpaka na madaktari vyote. Niliambiwa teja, nimeenda pale sio. Nimeenda mimi nilikuwa na stress zangu. Kila siku mnakaa mnaniattack mimi. Yule Mtunisi mwenyewe ambaye amenivuruga mimi mnamwacha pale alipo. Nina watoto, nioneni huruma. Ni muda mimi kutafuta maisha juu ya watoto wangu. Hata yule dada aliyenisaidia pili. Wakati nimetupiwa mimi vyombo nje nilimuona mtu amekuja kunisaidia. Sio dada alikuja mpaka na maskari kuja kunichukua mimi na mume wangu na mtoto wangu kutupeleka kule. Leo hii nipo kwenye chumba kaniweka, naishi, natafuta maisha, najipanga. Watu mambo tena mnanichafua tena. Mnanichafua, mnanibomoa, mnanijenga. Sipendi, mimi sitaki hivyo vitu. Yule dada na moyo wake. Maana mnavyokaa mnamtukana na yeye yule dada pili, ina maana mnampa siku nyingine hawezi kumsaidia mtu mwingine. Mungu mwenyewe anajua moyo wake. Angalia meno nimewekewa meno mpaka 500,000 nzima. Kanipangia chumba na familia yangu, nakula naishi. Mimi nimepungua pale, niliongezeka mwili kwa sababu nalala, naamka. Hapa nilipo lazima mwili unapungua kidogo kwa sababu na struggle juu ya watoto wangu. Hajaniacha yule dada. Nyewe wote mlikuwa wapi? Nyewe mnaonitukana mlikuwa wapi? Mbona kanishika mikono kanisaidia mpaka hapa nilipo. Sitaki kabisa kuchafuliwa mtandaoni tena, sitaki kwa sababu ninakoelekea nitachukua hatua za kisheria sasa. Hatuendi hivyo. Yule dada na moyo wake kanisaidia mimi, mume wangu pamoja na mwanangu. Nyewe mnaokaa mnanichafua, si mtafutie show basi. Kwa nini mnakaa huko?
Ulisema soba umekaa miezi miwili, labda tupende ufahamu kwamba huwa unaendaga kwenye soba house ya Pili sana kutembea tembea kumwangalia.
Toka nimetoka sijaenda, na Dapili anahangaika kunipigia sana simu. Ananipigia sana simu.
Mimi nilitoka kwa sababu zangu kwa ajili ya kuangalia mambo mengine juu ya watoto. Ananipigia simu. Sina tatizo naye. Hapa mnaonisema hapa ni vizuri mwe mnanipa kazi, mwe mnanitafutia kazi. Kama huyu ambaye amenipigia hapa simu naenda Moshi kupiga show. Acheni kuchafua jina langu kila siku. Sitaki. Sitaki kabisa mimi na familia yangu. Mnaumiza watoto wangu na mnaniumiza na mimi. Mnaniumiza, mnanirudisha nyuma kimawazo. Naumia, naumia. Badala ya kunisema nitafutie kazi ili mimi nikapige kazi niishi na familia yangu. Naomba kuchafuliwa kila siku kwenye mitandao, sitaki. Tafadhali, tafadhali. Mimi soba nitaenda. Nitaenda tu mwenyewe, haijanifukuza mimi, nilitoka mimi mwenyewe. Kabla program ni miezi 6. Nilitoka tu ili niweke mambo mengine sawa na familia yangu. Nilitoka mimi mwenyewe na nilizuiliwa, ni mimi mwenyewe ndo niliforce kutoka. Kwa hiyo sikufukuzwa pale nilipokuwa. Kama hivi huyo aliyenipa kazi ndio hivyo inavyotakiwa. Sio unakaa unanitukana mimi kila siku kwenye mitandao, mimi na familia yangu. Chizi sijui nini, sijui kachanganyikiwa, nimechanganyikiwa na nini. Sitaki. Sitaki kabisa. Nakaa kila siku sijui pombe pombe pombe. Ni watu wangapi wanaokunywa pombe? Ni watu wangapi wanaokunywa pombe? Mara mkanisema mimi teja, sijui vitu gani mtaani unapita teja, teja. Ni watu wangapi wanao? Bora mimi nilijitangaza tatizo langu na ilichangiwa na stress. Eh? Bora kabisa mimi nilitangaza ikachangiwa na stress. Sawa. Mbona huyo mtuni mumfati yule ambaye amevuruga maisha yangu, mbona mumfati? Mnaka tu na jina langu, jina langu, jina langu. Acha kunisema vibaya, acha kuharibu maisha yangu mimi na watoto wangu. Nitafutie kazi nije nipige. Hata kwenye mahoteli nitafutie kazi mnipe. Sio unakaa unanisema kila muda, unanisema kila muda, mnanivuruga, mnavuruga pia watoto wangu. Kwa nini mko hivyo? Eh? Sitaki haya maisha, sitaki. Mnakaa mnanisema kila siku, kila siku kwa mabaya. Mnataka nini Mungu wangu? Nife? Nijiue basi kwamba okay, maneno yale yametosha. Kila siku mnanisema vibaya. Mnanisema ni wangapi wanaokunywa pombe? Mbona ni wengi tu mtaani hapa, si zinauzwa? Kwa nini kila siku mimi tu? Kwa nini mnakaa mnanisema vibaya? Nitafute unipe kazi. Nipe kazi nipige niishi na familia yangu. Acheni kunidhalilisha. Nimechoka. Eh? Ni wangapi ambao wanafanya hivyo vitu, mara teja yule, mara sijui nini, mara nini. Mmeshanisema vya kutosha. Nimetoka kwenye matibabu, nahitaji kutuliza akili yangu, nipige kazi watoto wangu waishi. Acheni kunisema vibaya. Ngapi ambao wanafanya hivyo vitu, mara teja yule, mara sijui nini, mara nini. Mmeshanisema vya kutosha. Nimetoka kwenye matibabu, nahitaji kutuliza akili yangu, nipige kazi watoto wangu waishi. Acheni kunisema vibaya. Mungu hapendi, nimechoka. Isitoshe, nyeni wanawake wenzangu, nyeni kina mama kama mimi. Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Eh? Acheni kunidhalilisha. Acheni, nyie ndio mnasababisha watu wanazidi kuharibikiwa mitaani kwa sababu mnachokifanya. Ina maana mimi ninapozidiwa na mawazo nitaanza kulewa ovyo, nitavuta hata mibangi sijui nini. Acheni, nyinyi wanawake kama mimi ni wanawake wenzangu, mnatakiwa kuwa na huruma. Nyinyi kina mama. Sitaki kabisa. Ah. Acheni kunidhalilisha. Acheni, naumia. Nitachukua hatua za kisheria. Inatosha, mshanisema vya kutosha. Inatosha. Nyinyi wanawake kama mimi, nina familia afu ni mama. Sitaki.